Sasa nitawapa upande wa serikali, nitampa Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa dakika 3 na baadaye Mwanasheria Mkuu. Kwanza ataanza Mwanasheria Mkuu dakika 3, alafu atakuja Mheshimiwa Jenista Mhagama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi naomba kuchangia hii hoja iliyoko mezani ambayo ni taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge kuhusu sheria ndogo. Nianze kwa kuwapongeza sana kamati kwa kazi nzuri ambayo wameifanya ya kutuchambulia hizi sheria ndogo na kuona kama ziko sawa sawa. Mimi nitajielekeza katika mapendekezo mawili niliyoyasikia kutoka kwenye michango ya waheshimiwa wabunge. Na la kwanza ni kwamba waandika sheria katika wizara na taasisi mbalimbali wanaoandika sheria hizi sheria ndogo wafanye kazi kwa karibu na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kwa namna fulani limeanza kufanyika kwa sababu wanasheria wote wa serikali katika wizara na taasisi mbalimbali sasa wamefanywa kuwa ni mawakili wa serikali na kimsingi wanafanya kazi zao chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Na pia tumeshatengeneza mfumo wa uratibu kwa kuwaratibu hao wanasheria. Kwa hiyo nafikiri pendekezo hili halitakuwa na changamoto kubwa ya kulitekeleza kwa sababu kimfumo na kimuundo sasa limekwisha fanyiwa kazi. Pendekezo la pili ni lile la kuboresha viwango vya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umeona, waandishi wa sheria wanahitajika tu sio katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini hata katika wizara na taasisi mbalimbali za serikali, kwa sababu zinajihusisha kwa namna moja au nyingine katika kuandika sheria ndogo. Swala hili la kuboresha viwango na kupandisha viwango tumeshaliona, na napenda nilitaarifu bunge lako tukufu kwamba tumeshaandaa mpango wa mafunzo, na kwa kweli sehemu fulani ya mafunzo hayo na yatakayokuwa yanahusu uandishi wa sheria yataanza katika kipindi cha miezi mitatu ijayo. Na hapa hatutafanya mafunzo haya kwa wanasheria walioko kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali peke yake, lakini kama nilivyosema tutawahusisha wanasheria walio katika wizara na taasisi nyingine za serikali, lakini pia tutawahusisha wanasheria wanaofanya kazi bungeni. Tutawahusisha pia wanasheria walio katika muhimili wa mahakama, kwa sababu hao wote kwa namna moja au nyingine wanahusika na uandishi wa sheria. Nimalizie tu dakika moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kusema ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali imeshaandaa mpango na inaanza kuutekeleza ndani ya miezi mitatu ijayo ya kuanzisha chuo au taasisi ya mafunzo kwa ajili ya wanasheria wa serikali. Tumegundua kwamba wanasheria wa serikali pengine walikuwa wamesahaulika, lakini wanahitaji taasisi yao maalum kwa ajili ya kuwafundisha haya mambo mbalimbali wanayoyahitaji, ikiwemo masuala ya uandishi wa sheria. Ninatumaini mwaka kesho tutakapokutana tena hapa nadhani observations za hii kamati zitakuwa zimebadilika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mwanasheria Mkuu kwa maelezo hayo mazuri na